Mimi nimelima sana hapa kwa muda wa miaka sio chini ya 5 6. Ukiona kumbukumbu zangu, achana huko utoto utoto. Baada ya hapo tukaambia mtoka kunataka kuwe viwanja. Kweli tukafight ndio sisi tukapewa viwanja. Nilipewa hapa na hivi hapa viwili. Huku kote ilikuwa na kwetu. Bwana ni mwongo. Kwanza huyu ni mtoto, haelewi. Mimi wakati nikilima hapa babu yake na baba yake na bibi yake wapo. Tena kwa natania wewe enda shamba, naambia enda shamba, walikuwa wapo. Lakini ile shamba ili historia yake inakwenda mpaka kule, kule kuna kama sambusa hivi, kwa hiyo linazidi kutanuka hivi. Inakwenda mpaka kwenye hilo kanisa hapo, inakwenda huko mpaka mwisho wa hii miti ya kanisa kwa. Asema nakupa dakika 5 uondoke hapo. Kwa tatizo nini? Nimekwambia nimekupa dakika 5 uondoke hapa. Alikuwa ameshika chupa ya pombe kali. Kuna mawe mawe hapo. Akaichukua akaifanya pa! Ananifuata sasa. Hii vita. Nilikuwa nimepaki pikipiki pale juu kwenye kona pale. Nilikuwa naacha nikachukue pikipiki yangu niondoke. Gari sasa, gari la mawe linakuja. Nikamwambia sasa nyinyi rudini kule kawekeni nyumbani kwangu. Kwa bahati nzuri wanafahamu nyumbani.
Ndio maana tumekuja hapa baada ya malalamiko yako kuyapokea, na tukiona umiliki wa hapa ni wa kutoka Oktoba mwaka 1999 kwa Bwana Rajabu Risasi, ni toka Oktoba 99.
Rajabu
Huyu yeye bwana hapa anadai alipata 2011 kama sikosei, afisa ardhi Korogwe 11 22 inaingia kwenye ya 99,
Haiwezi kuingia.
haiwezi kuingia, na ofa ya 99 ni ofa halali ya Bwana Rajabu Risasi. Kwa hiyo nilimwagiza kamishna wetu wa ardhi kufanya marekebisho ya eneo hili, na tayari sasa kama wewe uko tayari kwenda kulipia, utalipia hati yako iweze kuwa processed ili uweze kupewa hati yako.
Ndio. Sasa hivi nitashukuru sana.
Naelewana eh?
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kwa sababu ofa ile iliyokuwepo ni halali ya mwaka 1999.
Asante sana. Sawa sawa. Sawa.
Hii ya 2021 inatoka wapi hatufahamu, afisa ardhi atatueleza vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Na maafisa ardhi, kwenye kweli tuseme kweli, tusionee watu, tusiwaangalie watu kwa hali zao, tuwaangalie watu kwa haki walionayo na nyaraka walizonazo, kwa sababu ardhi inatawaliwa na nyaraka. Mtu ana nyaraka 1999 inakuwaje leo ya 2021 iwe juu? Ina maana hapo tulimtazama mtu kwa hali yake na sio kwa nyaraka alizonazo. Leo hii kiwanja hichi kinasoma jina la Rajabu Risasi, hata kwenye search na Rajabu Risasi ndiye analipia land rent yote, na serikali hii ya awamu ya sita haitotaka kuona mtu yeyote anaonewa. Ndivyo namna ambavyo rais wetu anataka kuona nchi inavyokwenda bila ya mtu yeyote kuonewa, sio kwa sababu ana kitu au hana kitu. Tunataka wote tutende haki. Naomba maafisa ardhi wangu sana mtende haki.